Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amefunguka moja kati ya masupporters wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. So H Baba bwana, ni kwamba amedeal na issue nyingine tena, ameamua kutoboa siri, moja kati ya siri nzito sana ambazo watu wengi sana walikuwa hawazijui, na hii ilitokea muda kidogo alifanya interview and then this time around ni kwamba ameamua tena kuzungumzia hiyo issue, na hii video bwana imesambaa sana huko mitandaoni. So H Baba bwana amefunguka kuhusiana na issue ya strategy ya kazi ambazo anazifanya Harmonize, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni kama vile yani amepigilia msumari tu, yani ameprove kwamba kweli kabisa Harmonize bwana ameamua kuchange game kama alivyosema katika moja kati ya posti ambazo ameziposti hivi karibuni, yani the latest post kutoka kwake aliyoweka pale Instagram juu katika Insta story ilikuwa pia inaelezea hii situation kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alisema kwamba Harmonize ana mpango wa kubadilisha game na hataki kabisa kuwa compared na msanii yoyote yule. So H Baba naye pia amekuja ameongelea tena hiyo issue, amedai kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye ana ile spirit ya kufanya kazi, yani work ethic yake iko another level, ambapo inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana anafanya kazi to the maximum. Japokuwa sasa hivi yuko Marekani, inasemekana kwamba huko anafanya vitu vingine vipya kabisa ambavyo huku Tanzania akirudi itakuwa kama vile ni surprise kwa mashabiki na wadau wa mziki. Lakini pia vile vile ni kwamba H Baba amefunguka kwamba Harmonize bwana hata hapa Tanzania tu ana studio takriban 5. Yani ni kwamba kila anapoenda anatembea na equipment zake kwa ajili ya zile studio kit anatembea nazo almost every time au everywhere ambapo ana step in, ni kwamba yuko na hizo kit kwa ajili ya kufanya kazi, yani kwa ajili ya production ya kazi zake za muziki, na ndio maana tunaona Harmonize mpaka sasa hivi amesha release album mbili ndani ya miaka miwili, lakini pia vile vile akiwa ziko album mbili zimeshatoka, ameshatengeneza tena album nyingine ya tatu ambayo inafahamika kwa jina la Arizona ambayo itatoka mwakani, lakini tayari iko tayari imeshafanyiwa mpaka mixing, mastering na kila kitu, sound engineering watu wameshazifanyia kazi wakina Mr Simon ambaye ndiyo moja kati ya maproducer wake wakubwa sana katika swala la mixing kwake Harmonize. So ni kwamba album takriban tatu sasa hivi ziko tayari, mbili zimeshatoka, moja iko ndani ambayo inafahamika kwa jina la Arizona. Hiyo bwana, siri ya mafanikio hayo yote ya Harmonize ni kutokana na kwamba anafanya kazi kila mahali, yani hana muda wa kupoteza. So hata pia leo tumetoka kuzungumzia katika channel yetu kwamba Professor J, moja kati ya malejendari wa muziki wa Bongo Flava, amezungumza kuhusiana na hii situation kwamba Harmonize bwana uaga ni moja katika album ambazo ameshawahi kuzitoa. Hii hapa ya High School ni moja kati ya best album kutoka kwake, kwa sababu ni album ambayo amejaribu kabisa Harmonize kupasua miamba, yani kuvuka mipaka ya Afrika. Na hata yeye mwenyewe Professor J amesema kwamba hajaisikiliza deeply but ameisikiliza partially, yani wakati siku ile ana stream kupitia Insta Live wakati ana launch albamu hiyo. Professor J amedai kwamba amemfuatilia na ameona kabisa kwamba Harmonize bwana sasa hivi mziki wake ukiusikiliza unaonekana kabisa kwamba amelenga soko jingine kabisa. Kwa hiyo ile kitu ambacho amekisema Harmonize sio kwamba alikuwa anajisifia au anajiproud, hapana, ni kitu ambacho kweli alikuwa nadhani anamaanisha, na ndio maana hata malejendari wa mziki pia wamelizungumzia swala hilo. Sasa kitu ambacho amekisema, tukirudi katika point ambayo nilikuwa nazungumzia hapo awali, issue ya H Baba kuzungumzia situation nzima ya work ethics zake Harmonize ni kwamba Harmonize bwana ni kwamba anatembea na studio kits kila sehemu ambapo alipo. Kwanza kabisa pale Konde Music Worldwide pale katika ofisi za Konde Gang, yani Konde Gang Headquarters ambazo ziko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ni kwamba Harmonize bwana pale kwanza ana studio mbili, yani ana studio ambayo iko pale chini na pia vile vile ana studio ambayo iko juu ghorofani, lakini pia vile vile hata akiwa nyumbani kwake, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba amehama pale, akai pale, anaishi Salasala, pia vile vile ana studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo jamani, kwamba popote pale anapopata inspiration ya kufanya kitu anaingia studio na kurekodi hapo hapo, na ndio maana ana ngoma nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kwa mwaka huu hapa 2021 Harmonize alitoa single 11 tokea Januari mpaka mwezi wa 9.
Single ya mwisho ilikuwa ndo ile Teacher, nadhani kama unaikumbuka, ile ndo ilikuwa single yake ya mwisho. Baada hapo akaachia album ambayo ina ngoma 20 ikiwemo 19 ni ngoma mpya kabisa ambazo hatujawahi kuzisikia. Kwa hiyo jumla ni takriban ngoma zisizopungua 30 zimetoka ndani ya mwaka huu hapo, ukijumlisha na ngoma ambazo ziko katika album yake ya High School. So hiyo ndio maana unaambiwa kwamba Harmonize mwenyewe amedai kwamba ana studio. H Baba amesema kwamba jamaa ana studio almost everywhere. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho ni cha ajabu kidogo tumesikia katika hii interview ya H Baba kwamba amedai kwamba Harmonize bwana ana studio mpaka kwenye gari. Yaani akiwa kwenye gari pia huaga kuna studio kit. Yaani studio sio jengo, studio ni vile vifaa. Kukiwa kuna mic, kuna mixer, ile mixing kwa ajili ya sauti, na pia vile vile kama kuna laptop basi moja kwa moja hapo hiyo ni kama studio, kwa sababu unaweza ukarekodi kitu na kikatumika baadaye kikatoka kama mziki. So hicho ndo kitu ambacho amekielezea leo H Baba katika moja kati ya interview ambazo zimetrend sana mitandaoni. Hebu msikilize kwanza hapa alafu tuendelee.
Na kuna mtu anataka kushindana na Harmonize, eti azungumzia studio moja. Harmonize ana studio tano mzee baba.
Studio tano.
Tano. Studio tano. Ana studio pale ofisini
Ya, sasa hapa alikuwa anaelezea
chini tena ya HQ tena hapo hapo. Yaani ana juu studio kubwa, ana chini studio tena nyingine ndogo, ambayo kama juu watu wako busy.
Ya, hayo ni vitu ambavyo alikuwa anazungumza mtu mzima H Baba.
Users tofauti.
Tofauti. Hamo ana studio kwenye gari. Gari ya Hamo.
Acha mambo yako bwana Aisha.
Si mimi nakwambia. Kwenye gari ya Hamo anatembea na studio yake kabisa.
Ya, so hivi ndio vitu ambavyo nimetoka kuvielezea hapo awali kwamba almost kila sehemu jamaa anahakikisha kwamba ana uwezo wa kurekodi popote pale ambapo idea ikija tu yeye hana habari za kudevela wala kupoteza muda, anaweka vitu, ana record and then mambo mengine yanaendelea. So hiyo ndo moja kati ya siri ambazo nimezitoboa leo H Baba. Lakini pia vile vile ni kwamba hii video bwana imesambaa sana kama nilivyokueleza. Pia vile vile tumeikuta kwa Karima Story, ameposti hii alafu akaandika kwamba Harmonize anakufuru, unataka kushindana naye jipange kijana, damu inachemka, ana studio mpaka kwenye gari. So hivyo ndio vitu ambavyo hiyo ni caption ambayo tumeikuta katika hii video hii ambayo tumetoka kuisikiliza hapa, ambayo pia Karima Story naye ameiposti leo muda si mrefu. So ni vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa kwamba jamaa hana muda wa kupoteza, na ndio maana Professor J amesema kwamba Harmonize ukiachana na kwamba ni msanii ambaye amepitia changamoto nyingi katika maisha yake, maskendo ya hapa na pale ambayo watu wengi sana walidhania kwamba career yake itakwisha, lakini bado anazidi ku move on. Amechajiwa pesa nyingi sana kutoka katika lebo kubwa ya Wasafi, lakini bado ana move on. Na pia vile vile ndio maana akadai kwamba Professor J kwamba Harmonize ni bonge moja la inspiration kwa vijana wengi sana ambao wanatamani kufikia ndoto zao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.